Cha Chabula kwa kazi iliyofanyika mpaka sasa hivi wamechimba mashimo, kusimamisha nguzo pamoja na kufanya bush clearing. Yaani maana yake wamekata miti ambayo inasogelea line. Kwa ukanda huu wa Nyanguge tuna vijiji sita. Kuna Chabula, Inolelo, Kisesa B, Malilika, Kongolo na Lutale pamoja na Shilingwa. Vijiji vyote nguzo zimeshasimama. Mkandarasi yupo katika hatua ya kuvuta waya. Pia katika vijiji vingine ambavyo vipo katika wilaya yetu ya Magu, mkandarasi ameshawasha vijiji viwili mpaka sasa. Hiyo wateja katika kila kijiji kimoja tuna wateja 22 ambao wateja hao wateja 20 ni wakoa wateja wa msongo wa umeme wa njia mbili na wateja wawili wa msongo umeme wa njia tatu ambao ni tunasema three phase, wateja wa mashineni. Wateja wa mashineni wanakuwa ni wawili kwa awamu ya kwanza na wateja 20 wa wateja wa njia umeme wa kawaida. Changamoto mpaka sasa katika miradi hii ni waya ambao kama tunavyoona hapa nguzo zimeshasimama ila waya bado haujavutwa. Ya mkandarasi ana changamoto huo waya wa njia kubwa. Mkandarasi
Toa taarifa kwa ngazi yako ya juu ili kusudi washughulikie mara moja. Mheshimiwa DC ndio kipande chako umemegewa na Samia Suluhu Hassan. Na wananchi hawa ni wewe. Sasa wananchi wanatakiwa sisi bwana, mnapofanya vizuri sisi ndio tunapita yena yena mambo safi. Si unaona? Kwa hiyo jitahidini kwa hilo. Jingine labda utolee katika huu mradi sasa ni kwenye ile 27 au kutakuwa na nini na kile nani bei ambayo imetoka sasa hivi
yaani tunasema umeme wa majumbani wa kawaida ni 27,000. Umeme wa mashineni ni 135,000.
kwa maana ya vijijini.
Kwa vijijini kote.
Mjini kama Magu pale.
Kama Magu ni 321,000 kwa umeme wa majumbani na umeme wa mashineni ni 918,000.
Mimi kwa naomba elimu sahihi. TANESCO tutoe elimu sahihi na tuombe serikali, tuombe kwamba pawepo na elimu sahihi TANESCO kwamba maeneo fulani yanatakiwa kiwango hichi. Maana sasa hivi kuna mchanganyiko kidogo. Kwa mfano ya 100 130,000 nimesikia wananchi kule hawajaelimishwa. Kwa hiyo nafikiri hii kupitia kwako tunaomba TANESCO watoe elimu sahihi ya kutokana na maelekezo ya serikali au TANESCO kwamba umeme sasa itakuwa ni kiasi fulani eneo kadha na kiasi fulani eneo kadhaa, ili wananchi waelewe kama walivyokuwa wameshaelewa kwenye 20 na ngapi? 27. Na lengo ni kwamba huyu anayetaka kwenda kulipia kule asishtuke akifika pale, ende anaelewa, anajua kabisa. Kwa ujumla sisi tunashukuru, endeleeni vizuri na msimamie vizuri ili kusudi wananchi waweze kupata umeme.